Hapa ilikuwa Disemba mwaka 2018 na sasa kituo cha afya cha Ruvuma kimekamilika. Kufuatia kukamilika kwa kituo hiki, wakazi wa kata Ruvuma manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameishukuru serikali kwa kuwezesha kupata kituo cha afya ambacho sasa kimekamilika ujenzi wake na kuanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje. Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wakazi wa kata hiyo wamesema awali walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 5 kufuata huduma za afya, hivyo kuanza kutolewa huduma katika kituo hicho kumeleta faraja kubwa kwa wakazi wa kata hiyo.
Kwa kweli wametusaidia sana kwa sababu wametupunguzia ile mwendo wa kwenda mkoani, hasa akina mama wakati mwingine kwa wajawazito wanajifungulia njiani kwa kipindi hicho ilikuwa ni shida, au kulikuwa na matibabu ya watoto kama kliniki ya watoto, hata kliniki ya wajawazito wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tunatibiwa hapa hapa. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana mtusaidia kwa swala kama hilo. Tunashukuru sana kwa kweli. Akina mama, hasa akina mama imetugusa sana kituo hiki cha afya.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kutusaidia, kutuwezesha, kutuletea fedha kupitia mbunge wetu, kutuwezesha kupata kituo cha zahanati. Tunashukuru sana, namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa jitihada zake, kwa sababu tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa sana, hasa sisi wakina mama.
Tunasumbuka sana, wapi mkoani, Mji Mwema, sijui nini, usumbufu mwingi. Ila kwa sasa hivi tunashukuru sana Mungu kwa kutupa huduma ya kutupa zahanati, tunahudumiwa vizuri.
Shukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano na wasaidizi wake kwa kuweza kutuletea milioni 400 ambazo zimejenga majengo manne ya kituo cha afya. Katika ujenzi tumeweza kujenga hayo majengo: jengo la mapokezi ya wagonjwa wa nje, jengo la upasuaji, jengo la mama na mtoto na jengo la maabara. Tumekwama katika majengo mengine kama nyumba ya mganga, jengo la kuhifadhia maiti, lakini pia jengo la kuanikia nguo baada ya kufuliwa. Kwa vile tunashukuru na tunaomba pale palipokuwa tumepungukiwa tuongezewe ili kiweze kituo kukamilika.
Tumeanza kama ni kituo cha afya, lakini tumeanza kama dispensary. Tunatoa kwanza huduma za OPD sana sana, na wagonjwa tunaowapata hapa ni wa kutoka Ruvuma, ingawa wachache wanatoka nje ya Ruvuma pia. Wagonjwa ni wengi tunawapata, tunatoa huduma za mama na mtoto, huduma za maabara pamoja na OPD kama kawaida. Majengo kama mnavyoyaona huku yapo ni odi hizo, na chumba cha upasuaji kipo theater, ingawa bado hatujapata vifaa havijakamilika, kwa hiyo hatujaanza. Na kama wataalamu tupo wote, wataalamu wa maabara wapo, nurses wapo, madaktari wa kada zote tupo.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo Msosa Rashid Msosa anasema awali eneo hilo lilipangwa kujengwa zahanati, lakini kutokana na kata hiyo kuwa na wakazi wengi, mbunge wa jimbo la Songea Dr. Damas Ndumbaro aliahidi kujengwa kituo cha afya na sasa kimekamilika.
Shukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea Bwana Ndumbaro, baada ya kuingia ubunge, ambaye sasa ana miaka miwili toka aingie ubunge, akaahidi kwamba kata ya Ruvuma lazima iwe na zahanati, na akaja kufanya usafi katika eneo hili la kituo cha afya ye mwenyewe kwa mkono wake, na alivyoenda kuhudhuria kikao cha bunge cha kwanza kabisa kwamba kata ya Ruvuma inahitaji kujengewa kituo cha afya na sio zahanati kwa sababu ya mahitaji ya upande wa afya. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, ile hoja ilipokelewa na serikali na serikali ikaleta fedha kiasi cha milioni 400. Badala ya kujenga zahanati ikabidi sasa tujenge kituo cha afya kwa maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake binafsi, lakini pia tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kuwa sikivu hususan kwenye kuhudumia wananchi.
Nao baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo, pamoja na kuishukuru serikali kwa kutimiza ahadi zake, hapa wanaomba kutafutiwa ufumbuzi wa changamoto ambazo zinaweza kukwamisha utoaji wa huduma bora za kituo hicho.
Changamoto kwenye kata yangu hii ya Ruvuma, na tunakutana na changamoto tulizonazo. Kwa mfano upande wa maji tuna shida. Kwa hiyo hata kituo chenye cha afya hapa maji tulionayo ni ya kuungaunga, wakati fulani yanapatikana wiki moja, baada ya wiki, miezi miwili hatuna maji.
Kwa hiyo huku kwetu Ruvuma maji ni shida, japo chanzo hakiko mbali, kiko milima ile mnaiona.
Ombi letu au ombi langu, tunaomba tupatiwe vitendea kazi na madaktari ili hilo lengo la serikali yetu awamu ya tano lililotarajiwa kwamba mwananchi apate huduma akiwa karibu, basi iwe limelingana. Kuwepo kwa majengo sio ndio huduma. Tunaomba rais wetu hili atusikilize kilio chetu, waganga waongezeke hapa wahudumu na vitendea kazi viwepo, ili watu tumshukuru zaidi.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzeina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa tuachie mawazo yako kwenye comment.